Kwa majina labda anakufahamu kama nani?
Issa Hamza Mkilindi.
Labda unaweza ukaturudisha nyuma historia ya ugonjwa wako ambapo jinsi ambavyo uliupata hadi sasa hivi.
Mimi nilivyopata ugonjwa nilianza kuumwa na kiuno, baadaye miguu ikaja mgongo. Nikawa natumia dawa, nikaenda hospitalini nikaambiwa nina UTI. Nikapimwa UTI, nikapewa dawa lakini bado sikupona. Nikarudi tena hospitalini nikaambiwa bado UTI ni kali sana, inatakiwa uchomwe sindano. Nikachomwa sindano lakini sikupata nafuu. Baadaye mgongo ukawa unauma sana, nikaenda hospitalini tena akanipima, wakanipiga x-ray, wakasema kwamba mgongo umenyoka kama rula, natakiwa nifanyishwe mazoezi. Nikafanya mazoezi lakini sikupata nafuu. Nikarudi nyumbani, nikakaa sasa, nikaa sijafuatilizia tena japokuwa naumwa. Nikaona tatizo linazidi kuwa kubwa, nikarudishwa tena hospitalini kwenda kuangaliwa tena kwenye x-ray na ambayo mgongo umemeguka pingili moja. Pingili moja imemeguka. Nikapewa dawa, nikaambiwa nilale nikiwa nimeangalia juu. Nimelala kuangalia juu, baadaye nimeota majipu ya ndani kwa ndani yamevimba, yani uvimbe umetokeza nje lakini jipu halionyeshi jicho, yamevimbia ndani kwa ndani. Nikarudi tena hospitali, nikaona nipelekwe, nikapelekwa tena KCMC, nikaambiwa kwamba nipimwe MRI. Nikapimwa MRI kuja kuonesha mgongo umejaa usaha na pingili nne zimelika. Kwa hiyo nikaambiwa nina TB ya mifupa. Nikapewa dawa za TB ya mifupa, nikaambiwa inatakiwa nifanyiwe operation ya kutoa usaha wa majipu ambao umejaa mgongoni na kuwekewa chuma kwenye pingili ya mgongo. Kwa mimi sina familia. Ninapoishi hapa ni kwa mama mdogo. Na niko hapa kwa sababu ndo anoniangalia kwa sababu mimi ni mgonjwa.
Labda una umri gani hadi sasa hivi?
Na miaka 30.
Na tangia huu ugonjwa umeanza kukukuta hadi sasa hivi ni takribani muda gani sasa?
Mpaka kuanzia umeanza kunikuta mpaka sasa hivi nina mwaka mmoja na nusu, unaenda mwaka wa pili.
Na matibabu yake yamekuwa yakikuletea nafuu ya muda au bado nafuu hakuna?
Kwa kweli yani mimi ninavyotukua natumia dawa, ninatumia dawa leo, kesho hali iko pale pale. Lakini hizi dawa za TB nimezianza sina muda mrefu sana, kwa hiyo bado sijaona utofauti wake wa mwanzo na sasa hivi, kwa sababu hizi dawa natakiwa nitumie mwaka mmoja.
Pengine ambaye hajafahamu sasa TB ya mifupa inakuwaje, unaweza ukamwambia ni kwa jinsi gani ambavyo unajisikia hali yako ya mwili?
Kwa TB ya mifupa huwa ni mgongo unakuwa unakuuma, unakuwa unauma. Mara nyingi huwa unauma unapokuwa unakaa, pia na kulala pia inasumbua. Lakini zaidi ni ukiwa umekaa pia na kusimama pia huwezi kusimama ukiwa umenyoka vizuri. Unakuwa huwezi kusimama ukiwa umenyoka zaidi. Pia huwa inavutaga sana tumbo ndani, inakuwa mara nyingi tumbo limeingia ndani.
Na baada sasa ya kwenda hospitali na kufahamika sasa una changamoto hiyo ya ugonjwa, matibabu yake yapoje sasa?
Baada ya kugundulika nina ugonjwa huo, nilipewa dawa za TB kwanza kuendelea kutumia dozi, lakini natakiwa nifanyiwe operation ya mgongo kutolewa usaha, alafu nifanyiwe operation nyingine ya kuwekewa pingili, ya kuwekewa chuma kwenye pingili ya mgongo. Maana pingili nne zimelika, hasa moja haiwezi kaunga tena.
Changamoto hii ilikukutia wapi hasa?
Changamoto hili nikuta nikiwa huku Moshi, nikiwa niko tu kwenye harakati zangu za Kimaisha. Ndipo nikaanza kuumwa. Ndipo nikaanza kuumwa nikiwa huku Moshi. Nikaenda hospitalini nikafanyiwa matibabu, lakini hali ikawa inaendelea hivyo hivyo. Nikawa naendelea kuumwa. Sasa nikawa sina pesa tena za kujitibu. Nikabidi niende nyumbani Tanga. Mimi ni mzaliwa wa Tanga. Nikabidi niende nyumbani Tanga. Nilivyoenda nyumbani Tanga, badala ya kuonekana na hii hali, baada ya kuonekana na hii hali, ikabidi wauze shamba nyumbani. Baada ya kuuza shamba nyumbani, nikaanzishwa matibabu ya kule kule nyumbani wilaya ya Lushoto. Baada ya kufanyiwa vipimo kule Lushoto, nikaambiwa pingili moja imemeguka. Kwa kule ilionekana ni pingili moja. Baada ya kuwa nikapewa dawa, ndio nikaambiwa sasa nilale nikiwa nimeangalia juu. Nilale chali nikiwa nimeangalia juu. Baada ya hapo ndipo majipu yalipojitokeza. Nikashindwa tena kulala kuangalia juu. Nikawa nakunywa zile dawa tu nilizopewa hospitalini. Zikaisha, nikarudi tena, nikapewa nyingine zikaisha, lakini bado majipu yakawa hayajaisha. Baada ya hapo ndipo nikaishiwa pesa. Nikawa nimebakiwa na kiasi kidogo sana. Ndipo nikaitwa na babangu mdogo huku Moshi tena, nikarudi tena Moshi nije kuchekiwa tena anifanyie vipimo vikubwa. Baada ya hapo alinipeleka nikapigwa MRI, nikafanywa kipimo cha MRI, nikapigwa picha brodi, nikatolewa na kipimo kingine cha usaha. Ndipo akaja akagundua sasa mimi nina usaha mgongoni. Baada ya MRI kuonesha, ikakutwa nina usaha umejaa mgongo mzima. Kwa hiyo inatakiwa ufanyiwe upasuaji wa kutolewa usaha na kuwekewa hiyo pingili.
Ambapo sasa baada ya vipimo hivi vingine sasa ndo ikagundulika ni pingili nne, sio tena moja.
Baada ya kufanyiwa sasa huku MRI, ndipo ikagundulika sasa ni pingili 4 zimelika, na chanzo cha ugonjwa huo ikawa ni TB, ndio iliyosababisha vitu vyote hivyo. Na baada ya hapo nikaambiwa inatakiwa ninywe dawa za TB kutibu TB, lakini ugonjwa wa haya majipu hayawezi akaponyeshwa na dawa za TB kwa sababu usaha ushajaa mgongoni. Inatakiwa nifanyiwe upasuaji wa mgongo ili waweze kutoa hayo majipu na huo usaha wautoe.
Na gharama zake zipoje sasa katika hiyo kufanyiwa operation ya mgongo kutoa usaha, lakini pia kuweka hizo pingili za ambazo zimeshaharibika au zimekuwa zimefeli, gharama zake zipoje?
Gharama za kutoa tu usaha, operation ya kutoa usaha ni milioni 1, na 3,750,000 ni kwa sababu ya operation ya pingili za mgongo kuwekewa chuma, ambapo walisema gharama ya upasuaji tu ambayo ni operation ni 3,300,000, alafu 450,000 ni kununua sasa hii chuma ya kuwekewa kwenye uti wa mgongo, kwenye hiyo pingili ambayo imemeguka sana, ambayo haiwezi kuunga.
Pole sana.
Asante sana. Changamoto ni kubwa sana ninayoipitia kwenye swala zima la kutembea. Yaani kwanza napata maumivu makali kwenye kutembea. Yaani tumbo linavutwa ndani, yani nashindwa hata kutembea, yani hata umbali mrefu, yani tumbo linavutwa ndani, yani sijui hata nisemeje.
Na unapokaa sasa kama hivi
Pia nina maumivu kwenye nyonga. Nyonga hizi zinakuwa zinauma ninapokuwa nimekaa, huku kunauma.
na unapokuwa umelala kwa sababu unatumia mgongo, hali inakuwaje hapo?
Ninapokuwa nimelala sasa hivi huwa nalala na ubavu mmoja, kwa sababu ubavu wa kushoto ndo una maumivu makali zaidi. Ubavu wa kulia kidogo ndo nautumia kulalia, lakini mgongo huwa situmii kulalia. Natumia ubavu mmoja tu wa kulia. Kwa sababu Mgongo ndo una hayo majipu na amejitokeza kwa nje, japokuwa sio yale ya kuiva ya kuonesha jicho.
Labda sasa utuambie mtu ambaye anahitaji kukusaidia anakupataje? Pengine labda una mawasiliano yote ambayo yanaweza akakuwezesha kupata msaada yeyote ambaye anakutazama sasa hivi.
Kwa kunisaidia mimi, labda nisaidie kwa upande wa simu. Labda anayehitaji kunisaidia ameguswa na tatizo hili, labda nisaidie kwa kutumia simu. Nitaje namba ya simu, mwenye chochote anayehitaji kunisaidia aliyeguswa atumie namba hiyo kunisaidia.
Tutajie namba
0692 78 69 38.
na jina.
Issa Hamza Mkilindi kwa jina langu, lakini jina la namba yangu linaonesha Ana Valerian Tem. Jina ambalo nimesajilia laini yangu. Maoni yangu mimi ni kuomba tu kunisaidia, kunichangia, mwenye chochote anisaidie tu ili mimi nipate kidogo hata huduma, hata angalau na mimi niweze kupambana na wenzangu kama anavyopambana.
Kwa hadi sasa hivi kiasi ambacho kinahitajika ni 4,750,000.
Na hamsini, 4,750,000 ndio ambayo inahitajika sasa hivi ili niweze kufanyiwa operation ya mgongo na kutolewa usaha.
Kwa majina anaitwa Jasmini ya Agusti Kitiwili. Mimi ni mamake mdogo na Issa. Ndio.
Hali ipoje sasa hivi kwa Issa ukilinganisha mwanzo na sasa hivi ambako anahitajika gharama kubwa sana za matibabu?
Kwa kweli hali ya Issa sasa hivi inazidi kuwa mbaya, maana mwanzoni alivyoanza kuumwa hali haikuwa hivi. Lakini sasa hivi naona hali yake inazidi kuwa mbaya kadri siku zinavyokwenda. Kwa kweli hali yake sio nzuri, anateseka sana. Yaani kuna muda kwa mfano akiwa amelala usiku, akitaka kugeuka unakuta anapata maumivu makali, kwa hiyo unasikia kabisa kwamba anapiga kelele kwamba anaumia. Tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa yoyote yule atakayeguswa kumsaidia Issa ili aweze kurudi kwenye hali yake na aweze kwenda kujitafutia riziki kama zamani. Tashukuru sana.